Na baadhi ya kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu wamepata jumla ya shilingi milioni 1.8 kutoka kwa afisi ya mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo ili kukuza biashara ndogo ndogo. Watu hao wanatarajiwa kutumia pesa hizo kufufua biashara zao ambazo ziliathirika ama zililazimika kufungwa kufuatia athari ya ukame na janga la korona. Baadhi ya watu ambao wamenufaika na hatua hiyo wanasema watatumia pesa hizo kufufua na kuinua biashara zao zilizokuwa zikinawiri kabla ya majanga ya korona na ukame. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, amewashauri watu hao kutumia pesa hizo vizuri ili kukuza biashara ambazo zitaimarisha mapato ya familia zao.
Na Waisun wamekuja. Come on. Pesa ile inakuja kwa hivyo ofisi, na nimesema mara kwa mara ni kidogo sana, lakini hakuna location ama constituency ama sublocation haijafikiwa, kila pahali imefikiwa na hii pesa. Ile ningependa kuambia ni nzuri wafanyie hiyo pesa, kwa sababu ni kidogo biashara kuliko kwenda kula pia.
Pesa leo napata Maison, asante sana. Kwanza hakuna mtu binadamu kama yeye, bila yeye hakuna hata marla mzima, mwanaume mwanamke, hakuna mtu nafika yeye. Sisi miskini na njaa yeye najua, shida yeye najua, pesa napata, alhamdulillah, shukuru Allah.
Saidia naenda nafanya biashara kwa nyumba, nanunua mbuzi, naweka sokoni, kwa sokoni kidogo kidogo, hata iko sokoni tayari, inasaidia.
Sasa hii grant itatusaidia sana kwa sababu tutaenda kuinua hizo group zetu, kwa sababu zile vitu hatuna kama sasa sisi hizo tents, kuna zingine wakati hatuna materials ya kudecorate, so tunakosa pesa. Saa hizi hiyo pesa itaenda kutusaidia sana, iweze kutupeleka mahali. Najua itatusaidia sana sana sana.